Mtazamaji, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro pamoja na Moses Kuria na viongozi wengine kutoka Mlima Kenya ambao walikuwa mstari wa mbele kumuuza William Samoei Ruto huko Mlima Kenya, sasa wanajikuta mahali pabaya sana kwa sababu watu hawataki hata kuwaona hata kidogo. Unaona mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, mlitudanganya na Sai Ground Imebadilika. Angry Mount Kenya Residents to Kimani Ichung'wah. Unaona mtazamaji wangu, sasa hivi watu wa Mlima Kenya wameanza kuwalaumu wale viongozi ambao walikuwa wanawauzia William Samoei Ruto katika siasa za mwaka wa 2022. Aliwaambia kwamba huyu ndio, hapa ndio kuna njia. Msimsikilize Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta anataka kumweka Raila Odinga pale ndio yeye hawe anamcontrol Raila Odinga. Kwa hivyo Raila Odinga atakuwa, Uhuru Kenyatta atakuwa anamcontrol Raila kama remote. Kwa hivyo wakawa wanawaambia watu wa Mlima Kenya kwamba wasijaribu kumchagua Raila Odinga, wamchague William Samoei Ruto kwa sababu William Ruto ndio atakuja kuwaokoa. Sasa mwaka mmoja na nusu baadaye, kina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, kina Moses Kuria na wengine ambao walikuwa wanamuuza William Ruto huko Mlima Kenya wameanza kujikuta mahali pabaya sana kwa sababu watu wanawafukuza hata kwa barabara. Hakuna mtu anataka kumsikiliza Kimani Ichung'wah, hakuna mtu anataka kumsikiliza Moses Kuria, hakuna mtu anataka kumsikiliza Ndindi Nyoro. In fact, Ndindi Nyoro watu wa huko kwao wanamwambia kwamba wewe umefanya kazi nzuri, lakini mbona ulitudanganya kwamba Ruto ni mzuri? Kwa upande wako wewe umefanya kazi nzuri, lakini kwa upande wa ule mtu ambaye ulidanganya mambo sio mazuri hata kidogo. Nataka nikuoneshe kwa undani vile youth na viongozi na wananchi wa kutoka Mlima Kenya wanasema sasa, na wanawaambia kina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro na wale viongozi wengi ambao walikuwa wanamuuza William Samoei Ruto huko Mlima Kenya katika uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini kidogo tu kabla sijaendelea ama kabla sijakufahamisha zaidi, na kuomba kama wewe ni mgeni hapa uchukue sekundi yako moja tu ama mbili hujiunga na familia ya Jtany Daily Politics. Lakini pia kama wewe ni returning subscriber, pia na kuomba mtazamaji wangu chukua sekundi yako moja ama mbili uweze kulike hii video pamoja na uweze kuishare na uweze kutuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Ukituachia maoni yako unaweza ukatuambia unatazama kutoka kaunti gani kama uko hapa Kenya, na kama uko nje ya Kenya unaweza ukatuambia unatazama kutoka nchi gani. Pia nawashukuru wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kusupport hii channel. Chochote ambacho unatutumia tunakushukuru kabisa, na Mungu azidi kukubariki na kuongezea zaidi. Mtazamaji, watu wa Mlima Kenya sasa wameanza kufunguka macho na kuona kwamba William Samoei Ruto aliwadanganya, kuona kwamba viongozi wote ambao walikuwa wanakutoka Mlima Kenya walikuwa wanawadanganya. Unaona mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, mlitudanganya na Sai Ground Imebadilika. Angry Mount Kenya Residents to Kimani Ichung'wah. Unaona mtazamaji wangu, the residents who spoke on Wednesday evening say that the residents of the region are currently in economic hell because they were influenced by Kimani Ichung'wah and some leaders from Mount Kenya region to vote for President William Ruto. Unaona mtazamaji wangu, wanasema kwamba hii matatizo yote ambayo wanapitia ni kwa sababu ya Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Moses Kuria pamoja na wale wote, nadhani unawajua wale magavana Susan Kihika, Anne Waiguru, hao wote viongozi kutoka Mlima Kenya ambao walikuwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto ndio wanalaumiwa kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Hao wote ambao walikuwa ndani ya William Samoei Arap Ruto ama walikuwa mstari wa mbele kumuuza William Ruto huko Mlima Kenya ndio wanalaumiwa sasa hivi vile mambo yamekuwa magumu. Kina Kimani Ichung'wah na wenzake wote ambao walikuwa wanadanganya watu kwamba William Samoei Ruto ndio njia ambayo watasaidika wakipita. According to the youth, Mount Kenya residents have opened their eyes and have realized that they took a wrong direction politically. The Bunge la Mwananchi members have alleged that even residents who supported Kenya Kwanza are now leaving the camp. Unaona mtazamaji wangu? Na hiyo nimekuwa nikikwambia kwa muda mrefu. Mimi binafsi nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao walikuwa wakati wa kampeni walikuwa wanasema kwamba sisi ni watu wa UDA na walikuwa wana fight kabisa. Yaani hawakuwa wanataka kusikia Raila Odinga akizungumza. Ruto alikuwa akizungumza, hata kama anazungumza kwa runinga wanapiga makofi.
Hata kama anaangalia kwa simu akisikia tu Ruto anazungumza anapiga makofi. Lakini sasa hivi nikijaribu kuongea nao hawataki hata kuzungumzia hiyo story. Ukianza tu story ya ukimuuliza tu unaona serikali inaendeleaje, anakuambia achana na hiyo story na analenga kabisa, hataki kuizungumzia. Anakuambia kwamba 2027 itafika tu, sio mbali. Hiyo ni maanisha kwamba wale watu ambao walikuwa wanampigia William Ruto kura, wale watu ambao walikuwa wamedanganyika kabisa na William Samoei Ruto, wamefunguka macho na sasa hivi wamejua ukweli wa mambo. Kwa hivyo 2027 itakuwa vigumu sana kwa mtu tena kudanganywa tena kwenda kupigia Ruto tena kura. Nasikia Mlima Kenya wale watu ambao walikuwa wa Ruto sasa hivi wamebadilika. Nikwambia kwamba sasa hivi Raila Odinga akifanya mkutano, akirudisha ile People's Baraza, ndio utaona wale watu ambao watakuwa wanahudhuria. Sasa hivi Raila akirudisha People's Baraza, hata Ruto atashindwa kulala. Kwa sababu watu watakuwa wanahudhuria maelfu kwa maelfu kwa maelfu. Wakati William Ruto akienda Mlima Kenya sasa siku hizi unapata kwamba maafisa wa polisi ndio wengi kuliko watu ambao wamejitokeza. Kwa sababu watu wameshajua kwamba huyu mtu hawezi akatupeleka mahali. Unaona mtazamaji wangu? The ground has shifted because people have become clear and they are now aware of your lies. The problem we are going through in the Mount Kenya region is because of you. You cheated Mount Kenya residents. Unaona mtazamaji, hao wanamwambia Kimani Ichung'wah ambaye ndio majority leader. They also accused Kimani Ichung'wah of failing to use his position in the Kenya Kwanza government to benefit the residents of Mount Kenya region, all rallied their support behind Ruto. They urged the majority leader to emulate Aden Duale, who they say used the position to employ most of their peoples in public offices. Unaona mtazamaji wangu, wanamwambia Kimani Ichung'wah kwamba afanye kama Aden Duale kwa sababu Aden Duale nilikwambia kwamba ameajiri watu wake wengi sana. Watu wake wengi sana wameajiriwa katika serikali ya William Samoei Ruto na ofisi mbalimbali. Kwa hivyo wanamwambia Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na wale watu ambao wako karibu na Ruto watumie hiyo nafasi ambayo wako nayo kuhakikisha kwamba wamewaajiri watu kutoka Mlima Kenya, sio kukuja tu kila wakati wanakuja wanapromisiana, wanapeana promise, promise, promise. Ndio maana siku hizi hata Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, hao watu wote wakiita mkutano hata wanaweza shindwa na MCA sasa hivi. Kwa sababu hakuna mtu atakuja kusikiliza uongo pale. Hakuna mtu atakuja kusikiliza mtu ambaye wanajua, mtu kama Kimani Ichung'wah, mtu kama Ndindi Nyoro, wanajua kwamba hawa watu watakuja kumdefend William Samoei Ruto. Hata kama ako na makosa kiasi gani, hata kama amefanya makosa vipi, watakuja kusema kwamba ako sawa. Unajua afadhali umcorrect William Ruto, Ruto akuchukie lakini wananchi wakupende, kwa sababu 2027 Ruto hatakupitisha, utapitishwa na wananchi. Mtu kama Didmus Barasa uliona yeye aliamua kusema kwamba hapana, hapa William Ruto na serikali yako mnapeleka taifa la Kenya mahali pabaya. Na unajua huyo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamleta William Ruto huko Western Kenya. Didmus Barasa anamwambia Ruto, hapa mahali unaelekea hauelekei mahali pazuri. Usipobadilika in 2027 hakuna mtu ambaye atakuja na kukusikiliza. So wabunge wengi wanamuogopa William Samoei Ruto, pengine wasikose kitu ambacho wanakipata kutoka kwake, ama pengine asianze kukosa kushika simu zao, sijui, lakini hawamwambii ukweli. Wanajua ground kabisa ni kubaya, lakini hawamwambii William Ruto kweli. Wakati mara ya mwisho walimwambia wakati walikuwa State House, na Ruto akawaambia kwamba muda wa kuwa popular bado haujafika. Kwa hivyo watulie tu, muda wa kuwa popular utafika. Lakini uniambie kwamba huyo muda wa kuwa popular kama Wakenya watakuwa wajinga. Wakenya wameona kila kitu ambacho kimefanyika. So unafikiria 2027 hata ukipeana pesa kiasi gani, hata ukiwapea Wakenya nini, unafikiria watakuwa wajinga kweli? Sidhani kama kutakuwa na mjinga ambaye atakuja kusikiliza tena promise. Sidhani. Na kama yuko sidhani atatukua anatoka wapi. Kwa sababu sasa hivi najua kwamba Wakenya wamejifunza somo kubwa sana. Hawatawahi rudia makosa kama vile walifanya mwaka wa 2022. Lakini sijui Mlima Kenya sana sana ndio watakuwa na hasira sana na William Samoei Ruto. Nikwambia kwamba Mlima Kenya waliamuka saa 11 kwenda kumtoa Uhuru Kenyatta kwa ofisi, lakini sasa wataamuka saa 10 ama saa 9 usiku kuhakikisha kwamba wamemtoa William Samoei Ruto kwa ofisi. Tuombe Mwenyezi Mungu uhai pamoja na afya, 2027 tupatane tu hapa, tuzungumze.
Nitakwambia tu, si nilikwambia kwamba wataamua saa 11, kwa sababu wamechoshwa kabisa na hii uongozi wake William Ruto, hawawezi wakakubali kumrudisha tena. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Usiende mbali kabisa mtazamaji wangu, tunarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.